Moja kati ya posti ya watoto wa Diamond Platnumz ambayo imeteka sana hisia za watu kwa hii siku za hivi karibuni ni hii posti ambayo unaiona hapa, ambayo kupitia ukurasa wa Instagram wake Tiffah iliweza kupostiwa. Hawa watoto tunawaona na simu, sasa hatujui kama hizi page zao wanazirani wao, wanaposti wao au mama ndiye ambaye anaposti, lakini kila mmoja, sio Tiffah sio Nillan, ni wote wanamiliki simu. Anyway, sio jambo ambalo nalizungumzia hapa. Ni hii posti hapa ambayo imeibua hisia nzito kutoka kwa watu ambao wanafuatilia hii familia, wanafuatilia watoto hawa wa Diamond Platnumz, lakini pia wanamfuatilia mama yao ambaye ni Zari. Zari amekuwa ni mwanamke ambaye anazidi kupongezwa kutokana na malezi bora, malezi mazuri, malezi mema ambayo amekuwa akiyaonyesha kwa watoto wake. Licha ya kwamba kipindi cha awali watu walikuwa wanampiga sana vita na kumwambia Zari, bana, mbona kama watoto unawavalisha vibaya kimaskini wakati mna hela, mara kimepanda kimeshuka, mara wengine wakawa wanamwambia oh, Nillan huyu hanyoe asisuke. Na kweli kuna kipindi huyu Nillan aliweza kukatwa nywele, sasa hivi naona ndo ameanza anza tena kuzifuga. Kwa kuna maisha fulani hivi ambayo mashabiki wengi sana walikuwa wanamuona kama Zari sio mama mzuri kwa watoto ama hana malezi mazuri kwa watoto wake, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda ndivyo ambavyo tunazidi vile vile kumuona Zari akiendelea kubaki kwenye mstari na kuonyesha kwamba hata watoto pia wanapaswa kupata kila wanachokistahili ikiwemo elimu ya kuendelea kukuza imani yao ama dini yao. Unafahamu eh? Watoto hawa wamekuwa wakionekana sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na vitu mbalimbali ambavyo wanavipost na wanavyovifanya. Lakini moja kati ya kitu ambacho akikiposti tu ama kikipostiwa watu wengi sana wanakuwa na comment nyingi sana za kumpongeza Zari ni ile swala la watoto kufundishwa dini. Unafahamu Zari ni Muislamu, lakini pia amezaa na Muislamu ambaye ni Diamond Platnumz. Licha ya kuwa ni watoto wa matajiri, lakini bado amewatafutia hadi mwalimu ili basi hiyo madrasa ama nini ifanyike pale pale nyumbani, kuwafundisha dini ya baba, kuwafundisha Uislamu uliotukuka, kuwafundisha Uislamu, yani ile dini nzuri kabisa, ama mafundisho ya dini ili kuendelea kukuza imani yao. Ni tofauti na wazazi wengine au wakishua, kuna namna fulani hivyo unaona kama watoto hawana haja ya kuifahamu dini sana. Bana, watoto wanaishi wa boarding school, kwa wakirudi kipindi cha likizo waende kanisani, wasiende, waende msikitini, wasiende, it's up to wao. Wazazi wanaamini kwamba watoto watakapofika ule umri wa kujielewa, ule umri wa kujitegemea, basi wenyewe watajizingatia, watachagua dini ambayo wanaitaka wao, which is not true. Watoto wajengee, wakija baadaye kukengeuka ni wao, lakini wewe mzazi hakikisha ulishasimama kwenye nafasi yako. Kwa hiyo hiki ndicho kitu ambacho kinasababisha watu wengi sana waweze kumsifia Zari, lakini zaidi vile vile watu wengi waweze kumlaumu Diamond Platnumz ni kwa nini amemwacha Zari, kwa sababu anaonekana kuwa ni mama bora. Ni video ambayo inaonyesha watoto hao wakiwa wanafundishwa hapa dini na huyu mwalimu ambaye anawafuata hadi nyumbani, na wamevaa mavazi kabisa ya stara ya kuendelea kukuza dini yao. Tiffah iliweza kupostiwa kwenye page ya Tiffah na ikaandikwa may your week be blessed. Ilikuwa ni mapema kabisa wiki ya kwanza ya Novemba, na kadri siku zinavyozidi kwenda comment zinazidi kuterereka, akiwemo baba mdogo tumuite huyu wa hawa watoto, yes, ambaye ni Ricardomo. Ricardomo ni kaka wa Diamond Platnumz, sijui ni mdogo, kwa hiyo alicomment hapa akaandika mashallah. Lakini mwingine aliendelea kucomment hapa akiendelea kumpongeza Zari kwa kuendelea kuwa mama bora na vitu vingine kama hivyo. Nitapita kwenye comments na comments. Kama huyu hapa amecomment akasema mbona wanapiga miayo jamani, tunawategemea jamani, hata kupiga miayo tu asipige. Lakini mwingine alicomment akasema wanajua kusoma Al-Fatiha yani kushinda jukusi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema sikutegemea kweli mama ni mama tu. Yani kwamba hakutegemea kama hao watoto wangeweza kufikia hatua hii ama kujifunza hivi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema mashallah Zari, Mwenyezi Mungu akakufanyie uwe mfano mwema kwa watoto wako inshallah. Lakini mwingine alicomment akasema bismillah mashallah, hakika Zari ni mama bora. Lakini mwingine alicomment akasema mashallah, ila si kwa ubaya, Tiffah kaa kama kaka yako, ulivyokaa hivyo ndivyo tulivyofundishwa wakati wa kusoma Quran. Yani anamwambia kwamba Tiffah, yani huo sio mkao wa hiko ambacho unakifanya, kwa hiyo kaa kama alivyokaa kaka yako Nillan. Jamani, maneno haya. Lakini mwingine alicomment akasema good mother, Mwenyezi Mungu akubariki. Lakini mwingine alicomment akasema ni mfano mzuri wa kufuatwa na wasanii wengine, kwa maana hii una sifa za mke.
Bora, Allah awatunze wote. Lakini wengine waliweka makopa na mambo mengine kama hayo. Mwingine akasema da, yani machozi ya furaha yamenitoka. Hakika wewe ni mama bora na licha ya hela uliokuwa nayo umeona khera ndio kitu pekee, hongera sana. Mwingine amecomment akasema Zari uko vizuri sana kweli, mama ni mama. Lakini mwingine amecomment hapa akasema kwamba yes, wengi sana walipongeza. Lakini mwingine akamwambia bado huyu wa kiume umnyoe hayo manywele. Kwa hiyo umeona kwamba hiyo haitoshi. Huyu mtoto wa kiume Zari, licha ya kwamba tunakupongeza, lakini bado huyu mtoto wa kiume umtoe hizo nywele, kwa sababu wengi pia hawapendi kuona vijana wa kiume ama watoto wa kiume wenye umri huo wakisukwa. Kwa kuna kipindi Tiffah alikuwa akipenda sana kuvaa manguo ya kiume kiume, na watu wakamwambia Zari, Zari huyo mtoto kuna namna utampoteza, ataendelea kukua akipendelea kuvaa hizo nguo za kiume. Na ni kweli Tiffah akawa anapenda sana kuvaa manguo ya kiume. Siku hizi tunaanza kumuona anavaa magauni, lakini akivaa magauni mama yake ambaye ni Zari anakuwa anamtania kwamba jamani, leo Tiffah amevaa gauni. Yani hapo anajiona kama sijui anajionaje, ni kwa sababu tayari mtoto alishajiwekea hivyo ama alishajijenga hivyo, na kwamba yani hivyo anapenda kuvaa hivyo. Lakini sometimes inabidi tuwaweke watoto sawa, ni sawa, mavazi mengine ni unisex, anaweza kuvaa yoyote, lakini kuna namna pia mtoto ukimzoesha hivyo naye ataenda hivyo hivyo kitomtom, kwa hiyo ikawa haipendezi. Kwa hiyo Zari sasa hivi anamvalisha hata magauni mtoto wake wa kike ambaye ni Tiffah, licha ya kwamba Tiffah anaonekana ni kitu ambacho hakipendelei. Kwa hiyo Zari si mtu ambaye hawasikilizi mashabiki, anachukua yale mazuri, mabaya anayaacha, na hapendi sana kusemwa juu ya watoto wake. Yani hapendi sana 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 watoto wake wasemwe nini. Kwa hiyo maana watu wakishaanza kidogo tu basi unamuona anafanya hivyo. Kwa ni kitu ambacho Zari anazidi kupongezwa kwa sababu licha ya watoto watano waliokuwa nao, licha ya majukumu aliyokuwa nao, lakini kuna namna unamuona kabisa kwamba inapokuja swala la watoto wote anawapatia haki sawa. Wale wengine watatu ni Wakristo kwa sababu alizaa na mwanaume Mkristo ambaye ni Ivan. Na sijajua sasa kwenye swala la imani wamesimamaje, lakini kwa hawa watoto Diamond Platnumz ambao tunajua kabisa kwa pasee zote wao ni Waislamu, tunamuona Zari haachi kuwafundisha dini, na si dini tu bali Zari haachi vile vile kuwafundisha, kuwaelekeza kuhusiana na ndugu zake, ndugu za watoto, ndugu za tuseme ndugu za hawa watoto wakina Diamond Platnumz wakina nane, ambapo kipindi kile ambacho Zari alikorofishana na Diamond bado lakini aliendelea kwamba hata watoto wakimuona baba kwenye TV, Zari anawaambia ni baba yenu huyo. Kwa hiyo bado aliendelea kuwafundisha upendo licha ya kwamba mimi na baba yenu hatuko sawa, lakini ninyi hamna sababu ya kumchukia baba ama kuwachukia ndugu kwa baba. Kwa hiyo amewaweka hivyo katika misingi hiyo mizuri kabisa, ama anazidi kuwafundisha vitu vingi vingi hawa watoto ili leo kesho hawako na mama huyo, anajua kabisa kwamba kuna namna vile vile kwamba kuna maisha mengine bana, watakuja wataishi Bongo, wataenda wataishi wapi, mama atakuwa tayari ameshafanya kazi yake ipasavyo. Na unafahamu Zari anawajengea watoto wake misingi mizuri. Juzi kati hapa kwenye birthday ya Tiffah tulimwona Zari akimnunulia mtoto wake kiwanja, tena alimnunulia Tanzania, sio kwenye ardhi za huko South Africa au wapi, ni Tanzania amemnunulia kwenye ardhi ya baba yake, ya baba ya mzazi mwenza ambaye ni Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni wanaendelea kusisitizwa kwamba ninyi hapa ni wapitaji South Africa, kwenu ni kule, kwa hiyo nawawekea asset huko huko. Baadaye mtakapokuja kuwa wakubwa utajua mwenyewe kama utakiuza ama utajenga ama utafanya nini. Hebu achilia comment yako juu ya malezi bora ya Zari yanayoonekana kwa watoto wake.